Mifano mingi imetokea
Mifano si umeiona ya magoli kama yale
ya magoli kama hayo, sio kama lile Metacha nisikilize nikwambie, inategemea na mpira umepigwaje. Metacha ukuta kaweka mwenyewe, mpira ulivyopigwa aliyompigia kashajua yuko, kwa sababu boksi letu tushalipa hela, tumeweza kulipigia huko huko.
Nasema boksi letu
Si boksi lao Metacha, asiojua Metacha kama familia yao nani?
Eh?
Kwa sababu kama angebaki Metacha ile mechi jana walikubaliana goli hizo.
Goli ngapi walikubaliana?
Goli tano walikubaliana kwenye mikakati yao. Kwenye mikakati yao walikubaliana tano.
Tano.
Lakini kwa sababu ya yule golikipa alokaa amekataa hizo tano. Metacha Mnata ni asili yake kuwafanyia vile Yanga. Yaani wako magolikipa mimi naweza nikakuhesabia, hilo sio vizuri. Wakikaa golini unajua kabisa nyuma mwiko wanapata matokeo.
Lakini
Wa kwanza
Yule Metacha Mnata. Sasa tukihesabu tutamaliza kipindi. Tuzungumze vitu vya msingi. Hapa kinachotakiwa si tuzungumze vitu vya msingi. Wa kwanza Metacha, kwa hiyo wengine hao utapiga mahesabu.
Mzee bwana, mechi ya Dodoma Jiji hapa ambayo umetoka kumalizika, mmeonekana kucheza mechi kweli, wamewapa mechi ngumu sana. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa namna ambavyo umeiona dakika zote 90?
Tumefurahi Simba. Tukipata mechi kama hizi ndio tunajua kweli ligi yetu imekomaa. Hatuhitaji mechi za Ashura na Sofia, hatutaki. Tunahitaji kama hivi, na hata wengine tunajua watatukamia kama hivi. Tukikamiwa kucheza hivi na ligi, na ndio maana ya thamani ya ligi namba 6. Ndio maana ya thamani ya ligi namba 4. Hivi ndio tunavyotaka. Hakuna ligi ya kuachiana. Ligi namna hii sina ndio kwetu ni furaha. Dodoma leo wanaenda nyumbani. Kila Mtanzania alolipa 28,000 ya Azam, alolipa shilingi 10,000 na 20,000 uwanjani, ameridhika na kiwango cha mpira wa ligi ya Tanzania. Sio ligi ya shangazi na mama mdogo. Hivyo vitu hakuna. Sisi tunataka ligi kama hivi. Mimi binafsi na wapongeza Dodoma kwa mpira huu.
Shabani, hebu niambie situation ambayo ulikuwa nayo baada ya Chama kukosa kwanza penati kabla Mpanzu kuja kufunga.
Kwanza toka mpira umeanza dakika 5 tu mwili wangu ulikuwa na pressure kubwa sana, kwa sababu nilikuwa naona jinsi Dodoma anavyocheza na jinsi timu yetu ilivyokuwa inacheza. Dodoma ndio maana nawapongeza na nampongeza sana mwalimu. Mwalimu nadhani Mtanzania huyu. Mwalimu na mwalimu inabidi aheshimiwe. So walimu wengine kama Mashujaa maneno mengi lakini vitendo hakuna.
Amani Josia anaitwa.
Yes, mwalimu mzuri. Yaani kajua nikicheza na Simba nicheze plani gani. Ametengeneza plani zake, kuna sehemu katuwini na ndio maana tumepata goli la penalty. Kwa hiyo mimi nimpongeze walimu kama wale, ndio walimu wa kuwasupport. Kafanya vizuri.
Nampongeza mwalimu wa Dodoma kuwa na mbinu bora ya kucheza na nyinyi.
Kajitahidi kwa staili ya timu ilivyo ya Simba na timu yake ilivyo na wachezaji wa quality ya Simba na quality ya Dodoma, kwa staili aloifanya mwalimu mpaka tumekuja kupata goli ya penalty na mechi. Umeona hapa mechi imeisha, kila mwana Simba kashangilia kumalizika kwa mpira. Ina maana mechi haikuwa rahisi. Nimpongeze tena mwalimu, mwalimu mzuri, na walimu kama wale waende kuongezewa nguvu, then baadaye watasaidia ligi yetu.
Wanasema watani zenu mnafanya kazi ya kanisa, mnashinda lakini mko pale pale.
Bado mechi 5, pointi 15, wametupita pointi 2. Sisi tunazungumzia football, hatuzungumzii udaku wala hatuzungumzii siasa. Football inachezwa kwenye pitch. Hamna mtu anategemea kama Dodoma Jiji angefunga nyuma mwiko. Hiyo ndio football. Leo hamna mtu anategemea kama Dodoma tungewafunga goli moja la penalty la shida. Hiyo ndio football. Sisi tunazungumzia mpira. Mpaka leo bingwa hajajulikana. Kama wao wanasema bingwa wao, basi wao waache waseme. Ila tunasema bingwa hajajulikana. Mwisho wa siku mechi zetu 5 zilizobaki zote za kiume, na tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Mashabiki wote na benchi la ufundi na wachezaji watambue pointi, mechi 5 tunahitaji pointi 15.
Shukrani Shabani.
Shukrani mkongwe.